Ujumbe wangu wa siku ya leo sio ujumbe mrefu, bali ni ujumbe mfupi, ila tu Bwana atatusaidia. Kile ambacho amenipa kwa ajili ya kuwapea utakishika tu kulingana na tu vile ameweza kuniambia. Yale tu amenipa kwa siku ya leo tutaweza kuipokea kwa mioyo yetu, kwa maana ni neno linatunenea sisi wote. Mungu atatusaidia. Ngali mimi ni mtoto mdogo, niko mchanga katika huduma, bado nalewa tu. Ni kitu cha ajabu sana, kwa maana unasimama mahali hapa na sio kitu umelewa nacho, hujatoka nacho kutoka chini, umeanza kulelewa ukiwa juu. Huyu Mungu ni mwaminifu. Tunaenda katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Saidia Pastor na Mike. Kitabu cha Matendo ya Mitume 5:1-11.
Matendo ya Mitume 5:1 hadi 11
Yes.
inasema hivi: Lakini mtu mmoja jina lake Anania pamoja na Safira mkewe aliuliza mali. 2. Akazuia kwa siri sehemu ya thamani yake, mkewe naye akijua haya akaleta fungu moja akiliweka miguuni mwa mitume. 3. Petro akasema, Anania, kwa nini shetani amekujaza moyo wako kumwambia uongo Roho Mtakatifu na kuzuia kwa siri sehemu ya thamani ya kiwanja? 4. Kilipokuwa kwako hakikukuwa mali yako, na kilipokuwa kimekwisha kuuzwa thamani yake haikuwa katika uwezo wako. Ilikuwaje hata ukaweka neno hili moyoni mwako, hukumwambia uongo mwanadamu bali Mungu? 5. Anania aliposikia maneno haya akaanguka akafa. Hofu nyingi ikawapata watu wote walioyasikia haya. 6. Vijana wakaondoka wakamtia katika sanda, wakamchukua nje wakamzika. 7. Hata muda wa saa 3 baadaye mkewe akaingia, naye hana habari ya hayo yaliyotokea. 8. Petro akamjibu, niambie, mlikiuza kiwanja kwa thamani hiyo? Akasema, ndiyo, kwa thamani hiyo. 9. Petro akamwambia, imekuwaje hata mkapatana kumjaribu Roho wa Bwana? Angalia, miguu yao waliomzika mumeo ipo mlangoni, nao watakuchukua nje wewe nawe. 10. Mara akaanguka miguuni pake akafa. Wale vijana wakaingia wakamkuta amekufa, wakamchukua nje wakamzika pamoja na mumewe. 11. Hofu nyingi ikawapata kanisa lote la watu wote walioyasikia haya. Mitume waponya wengi.
Bwana Yesu asifiwe. Hao ni watu wawili ambao ni jina lao ni Anania na Safira. Bwana Yesu asifiwe. Hao watu waliweza kuahidi mbele za Bwana, mbele ya hekalu, ya kwamba wataenda kuuza sehemu ya shamba lao na hiyo fedha zote waweze kuzileta katika nyumba la Bwana. Lakini wakati walienda kuuza, tamaa iliweza kuwaingia katika mioyo zao, ikaona ni vyema waweze kuficha zingine na wapeleke nusu, ambapo sio hiyo walikuwa wameahidi kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Na unaona wakati Anania aliweza kutangulia kupeleka zile fedha, huyu ni Petro aliweza kumuuliza, hizi ndizo ambazo uliweza kuuza? Akasema he. Na akamuuliza, kwa nini uongo umekuwa ndani yako kumdanganya Mungu wala sio mwanadamu? Bwana Yesu asifiwe. Unajua roho wa Mungu hauwezi kudanganya roho wa Mungu. Kumbuka macho ya Mungu yako kila mahali kutazama mema na mazuri. Kila ambacho unachofanya ukidhania mtu akuoni, kumbuka kuna macho ingine ambayo iko juu inaona mpaka chini ya kitanda, na hiyo ni roho wa Mungu na huwezi kumdanganya. Anania alidanganya kusema La Bwana, lakini tamaa la moyo likamuingia, akaweza kuficha sehemu ya pesa akaacha katika nyumba. Na huyu ni mtumishi wa Mungu Petro, anamuuliza, hizi ndizo ulizouza? Anamuuliza, ni kwa nini uovu umekuingia ndani yako ya moyo wako kudanganya Roho wa Mungu wala sio mwanadamu? Bwana Yesu asifiwe. Hata leo hii hata sisi tuko hivyo. Tunasimama mbele za Bwana, tunasema tunampenda, tumeokoka, lakini ni uongo. Hiyo yote tunasema kufurahisha mchungaji, lakini tunadanganya ndani ya mioyo zetu. Hatuna ukweli, tumejawa na uongo wa kudanganya Roho wa Mungu bila kujua kuwa Roho wa Mungu hawezi akadanganywa. Bwana Yesu asifiwe. Roho wa Mungu hakuna, huwezi kudanganya. Na kama vile huwezi kujificha wakati umefanya uovu, utajificha wapi? Na Mungu anaona kila mahali. Hawa watu wawili walishikana na kutengeneza uongo bila kujua hii uongo inaweza kuwaletea kifo. Bwana Yesu asifiwe. Maybe hata wangejua kuwa watakufa, wangetoa tu pesa vile walipoahidi. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kitu kibaya kama kuahidi kitu katika nyumba la Bwana. Hata Elibama akuja akwambie nisaidie na kitunguu, mwambie hauna, kuliko kuambia kuahidi kitu kanisani ambacho hautaleta, na maybe unakosa kuleta tu kwa kusudi. Bwana Yesu asifiwe. Maybe tunaweza kusema niandike pesa fulani, hata saa hii tunaweza kuwa tumejaza madeni kwa kile kitabu. Sijui kama niko Pauline utaniambia kwa sababu ile neno ni lendi zote. Tunaweza kujiandikisha kwa kile kitabu tukiwa tumeahidi tunaleta, lakini ukipata pesa unasema siwezi peleka juu sina chakula. Bwana Yesu asifiwe. Si upeleke na uambie Mungu ashuke kwa ajili ya chakula. Hii inapeleka katika nyumba la Bwana, kwa maana niliahidi, kwa maana ni kitu mbaya kusema nitaleta hii katika nyumba la Bwana. Na wakati utapata pesa, tamaa ama mashida zilizo kwa nyumba sikufanya usipeleke kile ambacho uliahidi katika nyumba la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio naona hiyo kitu ndio ilifanya ililetea kina Anania na Safira shida, ikawaletea kifo kwa sababu ya kudanganya kuwa tunapeleka hii, na wakaenda wakakaa chini wakauza na wakajadiliana, hii ndio tutayoficha na tupeleke hii, wakidhania Mungu hajui. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo wakati ungedanganya kuingia tu katika madhabahu ukiwa na mambo zako unakufa. Walikuwa wanaingia kama wamewekwa kamba, ukikufa tu unavutwa. Huyo ni Anania akakufa kwa ajili ya kudanganya. Mke wake ndio huyu, juu alibaki nyuma. Akaulizwa, hizo ndizo fedha ambazo mliweza kuuza shamba lenu? Akasema ndio, ndizo hizo. Akaambiwa, tazama hizi nyayo ni za vijana ambao wametoka kumzika mume wako. Bwana Yesu asifiwe. Pia na yeye akaanguka hapo hapo akaweza kuisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya kudanganya. Wengine tunalilia Mungu, tunalia hapa. Sijui ni Roho anashukanga hiyo Sunday, Monday to Saturday hakuna Roho Mtakatifu, lakini Sunday tunaingiwa na machozi ya kumlilia Bwana, ama ni nini, ama sijui ni nini. Unajua saa zingine wewe nakaanga chini najiuliza. Saa zingine nikiona watu wanachezea Mungu, huwa nakaa chini najiuliza. Saa zingine naona mtu amepewa neema lakini anacheza, ako na mchezo mbele za Bwana. Na Mungu amempea neema ya kufanya, ya kumtumikia, lakini mchezo ako nayo mingi. Bwana Yesu asifiwe. Ningetaka niwaambie kwamba badala ya kudanganya Roho wa Mungu, si tumubebe huyu Roho wa Mungu, tumubebe kwa heshima, tukijua tumebeba kitu cha dhamana katika mioyo zetu. Kama vile Haida alishuka katika ndege akiwa amebeba kofia ya babake kwa heshima. Alibeba kwa heshima. Hivyo ndivyo ukibeba Roho wa Mungu unakuanga umeheshimu. Utakangi hata kidogo Roho wa Mungu achezewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana unajuanga kile ambacho umekibeba ndani ya moyo wako, sio kitu ambayo unaweza kuchezea, sio kitu ambayo unaweza fanya mchezo nacho, sio kitu ambayo unaweza enda hivi na unasema umebeba Roho wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hapo utakuwa unadanganya. Haleluya. Wengine wamefanya biashara na jina la Yesu, wametengeneza tu nyumba, Ambao watu wanakuja mahala hapo ili waweze kuambiwa Mungu anasemaje kwa ajili ya maisha yangu. Na hiyo tabia wa mama ndio tunakuanga nazo sisi wa mama. Sisi ndio tunapenda kwenda kwa uto tunyumba kuambiwa vile Mungu anasema kuhusu maisha yangu. Wengine wanaenda anawaambia, hebu niambilie huyu mume wangu ako na njia gani? Na ukiambiwa mko watatu, huyo mtu si ametengeneza vita kubwa katika hiyo nyumba. Na anakuambia ni Roho wa Mungu amesema. Na hakuna, anadanganya. Wengine ni uongo. Akwangu amelelewa, anakuambia ni Roho wa Mungu anasema mume wako mko watatu. Mko watatu kwa huyo mume moja. Na anakuambia ni Roho wa Mungu. Ila tu anadanganya. Tunadanganywa wa Kristo. Tunasikia huku huyu huyu anatabiri. Tunaenda huku huyu anatabiri. Na tukikuja mahali tunashiriki, tunainua mikono tukimwabudu Bwana. Na hata hatujui sauti ni gani ya Mungu ambayo inayenena katika maisha yetu. Tukisikia na huku tunakimbia na huko. Tukisikia huyu anatabiri tunakimbia na huko. Hatujielewi, tunayumba yumba kila mahali. Bwana Yesu asifiwe. Na hatui tunatumiwa na watu ambayo wanadanganya Mungu amesema na hajasema. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna mahali mengine nilienda. Tunaingia, mtu anaingia, mnaweza ingia watatu. Unaenda unaanza kuambiwa, naambiwa, naambiwa. Na amekaa chini na Biblia yake. Lakini hiyo Biblia somi. Hiyo Biblia imekuwa kama kikapu cha kuweka pesa. Haikuwa ya kusoma. Huyu akitabiliwa, anaombewa, anaekelea pesa. Kwa hiyo Biblia, hiyo penji inafunika hiyo pesa. Mwingine akitabiliwa anaekelewa, inafunika. Yaani niliona hii sio Biblia ya kusoma, hii ni kikapu ya pesa. Lakini juzi mimi sikuwa na pesa, nilikuwa napelekwa hivi, mara maombi yangu inatoka kwa mto, mara sijui unakumbuka iko kona nyingine ilifanyikiwa yule majamaa, huyu anataka kama huyo, sijui leta kalai, leta towel. Hai. Kwanza bali tulikosana na wao, waliniambia mamangu anaenda kwa mganga. Hapo ndio tulikosana na wao, nikijua vile mamangu anachukia waganga. Hapo tukamalizana na wao. Tukaachana. Bwana Yesu asifiwe. Wako wamefanya biashara, wameweka biashara na jina la Mungu kuwadanganya watu wa Mungu, kuwadanganya wa Kristo. Na ndio maana maandiko yanatuambia tunapotea kwa kukosa maarifa. Haleluya. Wapendwa, tuangalie ni wapi tunapotelea, ni wapi ambayo tunaingia ambayo kufai. Huto tulimu tusikubali. Jitanie mwenyewe kwa Mungu. Katika Matendo ya Mitume 10 kunayo huyu ofisa alikuwa anaitwa Kornelio. Kornelio alikuwa mwanajeshi mkubwa, lakini hata akiwa vitani alikuwa tu akimuita Mungu. Alikuwa muombaji hata kama alikuwa anatumwa katika vita, na ilikuwa ni juni kazi, alikuwa aende, lakini akiwa huko alikuwa tu anajiitania kwa Mungu. Alikuwa muombaji. Na maandiko inatuambia siku moja Mungu akatuma malaika katika nyumba lake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini usijitanie kuliko kwenda kwa manabii wameweka ndio wako manabii, lakini kuna wengine wamejichanganya na kusema Roho wa Mungu amesema na hajasema. Bwana Yesu asifiwe. Si wahukumu, Mungu anisamee, Mungu ndiye anadili na wao. Lakini mimi nimewaona, acheni niwaambie, mimi naongea kitu nimejionea. Na hii mambo ya kudanganya Roho wa Mungu, Mungu hawezi akadanganyika. Kuna mzee mwingine wa kwetu aliahidi mbuzi. Kuna hizi mbuzi, kuna hizi za kwetu za kienyeji na kuna hizi za maziwa. Alikuwa kuna hizi mbuzi za maziwa, sijui zinaitangwa aje. Na akaenda kwa kanisani akaahidi, niko na mbuzi zangu mbili na moja nataka kuileta katika nyumba la Bwana. Na ile Sunday ilikuwa inafuata apeleke, akapata mbuzi imezaa twins. Alikuwa anajiuliza kumekuwaje hii mbuzi imekuwa kwa hii nyumba siku zote, kwani jenge walikutana wapi? Imeleta ama ni miujiza? Akaenda akasema kanisani, mbuzi ambayo niliwaahidi imepata tutoto yani iko na tupacha. Kwa hivyo ni mbuzi tatu.
Akaambiwa na mchungaji, uliahidi hiyo mbuzi ilete na uzao hayo. Bwana Yesu asifiwe. Na huyo mzee ni babu yangu, ni vile ni babu tu ako kando ya jamii. Tulikuwa tunamuita babu tu. Nayo huyo babu alikuwa mwaminifu kwa Mungu, alipeleka yote na watoto wake, kwa maana alikuwa ameahidi. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine ni shosho yangu, alikuwa ameweka nadhiri na Mungu, hakuna kuonja kitu katika shamba, katika mmea wake kabla hajapeleka kwa kanisa. Lakini sisi tulikuwa tunamkosea. Mahindi kikomaa tunakanyaga, tunamwambia imeangushwa na mchwa. Na shosho alikuwa na covenant na Mungu kuwa hakuna kuonja kama hajapeleka katika nyumba la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni vizuri kukuwa mwaminifu kwa Mungu kwa kile umesema mbele zake nitafanya. Ni vizuri kutimiza, tusikuwe waongo, kwa maana hata tukidanganya, huyu Mungu anaona kwa roho. Anakuona hadi kwa roho. Mchungaji anaweza kukosa kujua kile ambacho kiko ndani ya moyo wako, unless akuwa anaambiwa na Mungu kondo yako iko hivi na hivi, atakuelewa. Kwa lakini kuna mwingine mwenye hata haezi kujua vile wewe unaenda, lakini hivyo unaenda ukisema uonekani, Mungu mwenyewe anakuona. Bwana Yesu asifiwe. Tukue wakamilifu kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu atusaidie sana, atuonekanie tuweze kujua jinsi ya Roho Mtakatifu ni nini. Tusikuwe tunataja Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu mwenye hata hatumtambui ndani ya mioyo zetu. Roho Mtakatifu mwenye hata hatukai kama watakatifu. Tunastahili tukae kama watu watakatifu mbele za Bwana, hata mbele za macho ya wanadamu tuonekane utakatifu wetu vile tulivyo. Hata wakiona waseme na kweli yule mtu ni mtu wa Mungu na ameokoka, kulingana na tabia zako na kukaa kwako na vile unakaa na watu na vile unaheshima na kinywa chako, vile unavyonena kile maneno, vile unayotoa, ionekane wewe ni mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Usikuwe unaoneshana na mkono ama unaambiwa waokovu wa siku hizi. Na unajua kuna vile unaweza kaa ukijiita mwokovu uanze kuitwa waokovu wa siku hizi. Na wanafanyanga hivi, waokovu wa siku hizi, madharau. Ukijitengeneza Mungu wako hatadharauliwa, lakini kuna vile unaweza kaa ufanye Mungu adharauiwe na watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Kaa na njia mzuri ili Mungu aliye juu mbinguni aheshimiwe na wale ambao unakaa na wao. Usifanye Mungu adharauiwe kwa sababu ya tabia zako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuna watu huwezi kuambia kama wewe umeokoka. Ndio hapo utakuja tuambie umeokoka, lakini kuna watu huwezi kuambia kwa maana wanakujua A to Z. Bwana Yesu asifiwe. Tukisema tumeokoka, tukue tunamaanisha ni nini tunasema. Hii wokovu sio kitu rahisi. Sio safari ya kutoka hapa kwenda Thika town. Hii wokovu ni kitu ingine ngumu yenye hata watu wengine hawawezi. Acha niwaambie, wokovu ni ngumu sana, na kukaa katika njia za wokovu haya ni wachache sana, ni wachache. Wacheni, sheria za Mungu ni ngumu. Bwana Yesu asifiwe. Wengi kuzitimiza inakuanga ngumu, inakuanga ngumu kabisa kutimiza sheria za Mungu. Eti kukaa vile Mungu anasema, Mungu anataka nikaa hivi na hivi, wengi hawatoboi. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana tunaambiwa katika safari ya wokovu iko na milima na mabonde. Mabonde ni nini? Ni vile vitu nakutana nazo. Unapanda, unashuka, mpaka unaona huyu Mungu ni kama hayuko. Wakati unafika kwa milima unaona huyu Mungu ni kama anisikiangi. Ni vile nilishinda kuomba. Huyu Mungu ni kama hata aliniachane naye. Hapo ndipo unaanzanga kuanguka katika wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana katika wokovu lazima majaribu ya kukujie. Lazima majaribu ya kukujie. Nililogwa nikalala kwa kitanda mwaka mzima. Na ndio nilikuwa nimeanza katika hii madhabahu. Na ndio nilikuwa sasa nimeombewa toba, nimeokoka. Lakini nikalogwa, nikalala kwa kitanda mwaka mzima. Niliishi hapo karibu masikio yangu ilikuwa kwa redio. Nikiimba wimbo wa Elima, wanasema uko wapi Mungu wa Elijah? Njoo unirehemu. Kwa Maana nilikuwa napitia uchungu ambayo sijaisikia kwa leba. Na hata mpaka anasema hata ile ya leba nienda 2 days. Hiyo ilienda 1 year. Mpaka watoto wangu wakakuwa wakagoki kutafuta unga. Hao wanaenda na huku Blue Nile, walikuwa wananiambia ni huko Blue Nile. Brother wangu mkubwa anaenda Kagoki, wakutanie hapo at least huyu amekuja na unga, huyu amekuja na mafuta ya stove, mwingine na mboga ili tuweze kukula. Lakini kuna kijana yangu mmoja, my second born, alikuja akaniambia, mamu, sitanyala. Unajua kunyala ni nini? Nani anajua kunyala ni nini? Unajua, acheni kujifanya watoto. Kunyala ni nini? Kunyala ni ile kubeba, kulokota uto tu vitu unaenda kuuza. Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa wanalokota wanaenda kuuza. Lakini huyo kijana siku moja waliombewa kwa crusade. Waliitwa, aliniambia waliitwa wakiwa na marafiki zake. Marafiki zake wakamwambia hawawezi kunyala, hawawezi acha kunyala. Na yeye akasema anaenda kuombewa. Na akakuja akaniambia, mamu, mimi kuanzia leo sitanyala. Nikamuuliza ni kwa nini ndio nijue. Akanielezea. Nilinyamaza nikiambia Mungu, na kama hiyo ndio tulikuwa tunakula na imefungwa na wewe mtumishi wa Mungu, fungua njia nyingine ya kukula. Bwana Yesu asifiwe. Haikuenda wiki, Mungu akamfungulia, akapata neema ya kutengeneza hizi. Hizi nimetengeneza na mtoto wangu. Akawa anauza. Hii kama hii alikuwa anauza 150. Aka alikuwa anakauza na 100 ama 50 kulingana na vile mtu atajitetea. Na Mungu akajitukuza kwa hizo vitu, tukawa tunakula hizo vitu. Na akawa usiku na mchana ako tu hivi anachona. Na hatukuwa tunakosa pesa kukula. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nikiwa kwa hiyo kitanda nimeona mambo mengi maajabu. Na cha ajabu sikufungiwa nyumba wala nilale njaa. Niliamini Mungu ni mwaminifu katika kila jambo, na nilikuwa namuita kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Tumtumainie Mungu. Na ukiokoka maanisha kuwa umeokoka. Na ubebe Roho Mtakatifu kama kitu cha dhamana mbele zako. Bwana Yesu asifiwe. Ndani yako ukuwe na Roho Mtakatifu kama umeokoka. Beba Roho Mtakatifu akujaze kila wakati. Saa zingine naweza toka kwa nyumba na nianzie maombi. Maombi niombe, niombe, niombe mpaka kwa gate. Nikifika kwa gate ndio maombi inaisha, ndio naingia kazi. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka nashinda, ai, hiyo maombi yote kwani? Ama niende tu nikijumbilia, nikijumbilia. Na uzuri wangu sikuangi na kamba ni kwa hiyo njia. Naendanga tu peke yangu. Sijaipata mtu mmoja tuendanishe. Na kwanga tu peke yangu mwenye anaweza kunipea stori zingine. Ni inakwanga hapo ni mimi na Mungu katika hiyo njia. Bwana Yesu asifiwe. Saa zingine mtumishi anaweza niambia leo wewe ndio utahubiri. Na nikiwa natembea hivi nisikie maandiko fulani naipata, hata kama sijachukua Biblia naipata. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Sunday aliniambia mimi nahubiri hii katika Matendo ya Mitume 5, hiyo ndio nilipata Monday nikiwa Blue Nile. Hallelujah. Tukae ndani ya Yesu na Roho Mtakatifu atatusaidia katika kila jambo. Hii kumtumikia ina nini? Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndiye anastahili kuwa ndani yetu, atusaidie kwa kila jambo. Kama vile nimesema, ujumbe wangu ni mfupi, sio mrefu, na topic ni huwezi danganya Roho Mtakatifu, kwa maana macho ya Mungu iko kila mahali ikitazama uzuri na mema. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ujue unatenda mema, ujue Mungu anaona, na mema iko na malipo yake na mabaya iko na malipo yake. Bwana Yesu asifiwe. Na tusikubali kukaa na wale wanakejeli Mungu ambaye aliye ndani yao. Bwana Yesu asifiwe. Tunaambiwa tusitembee njia zao na tusikae katika vikao zao. Na Mungu anasema watu kama hao ambao wanakejeli Mungu watakusanya kama mauti. Bwana Yesu asifiwe. Kama vile upepo inaweza kuja iinue mauti iende hivi. Watu kama hao maandiko yanatuambia yatafanywa kama kupulizwa. Bwana Yesu asifiwe. Na iende. Usikubali kufanyiwa hivyo na Mungu. Na Mungu akikufanyia hivyo anakuanga amemalizana na wewe. Kwa maana wewe umejawa na roho ya kukejeli. Roho ya kukejeli watu wa Mungu. Na nikwambie, Kama Sauli alikuwa mtu alikuwa akitesa watu wa Mungu, lakini hata wakati aliokoka bado walikuwa wanamuogopa, kwa maana alikuwa mtu mbaya. Hata kuua alikuwa anawaunga, alikuwa anachukua barua ili akawateze watu wa Mungu. Lakini siku moja Mungu alikombolewa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tukae ndani ya Yesu na tukae waaminifu, na kile ambacho tunaahidi mbele za Bwana tutimize, tusikuwe wahongo, tusikuwe watu wa kudanganya kama Anania na Safira. Bwana Yesu asifiwe. Tukiahidi tutaleta, hata kama ni 10 umeiahidi, ilete tu, na usiseme ni kadogo. Ulisema hiyo ndio utaleta. Bwana Yesu asifiwe. Ulisema hiyo ndio utaleta hiyo 10. Usiseme ati sasa nitapeleka tu 10. Sasa usema utapeleka na wewe ndio ulisema utaipeleka, nani mwingine ataileta? Na mimi uliandika kwa kitabu ukaambiwa Mama Brayo analeta 10. Hiyo 10 ungeandikwa ilete. Bwana Yesu asifiwe. Na dhidi ya Mungu uitimize. Haleluya. Tutimize na nadhiri ya Mungu zile ambazo tunaweka mbele zake. Tusije tukajitafutia laana katika maisha yetu. Pastor alitufundisha ya kwamba wakati tunachukua bahasha tunaenda kusiweka kwa Mungu, kwa nyumba, ama kadi za makanisa tunaenda kuweka kwa nyumba, na hatuleti hizo pesa, tunajikosea na tunajitafutia laana. Eli usichukue. Bwana Yesu asifiwe. Eli tu usichukue ukijua hautaweza kutimiza. Ufanye kile tunaweza, na kama uwezi ambia Mungu akusaidie. Haleluya. Ambia Mungu akusaidie ili ufanikiwe. Na Mungu wetu ni mwaminifu katika kila jambo. Huwezi kumuomba akose kukupea. Mbona ukuwe unaamini ya kile ambacho unaitisha kwa Mungu utakipata. Haleluya. Na sitaenda sana, nitaweza kufika hapa na Mungu aweze.